Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, kipindi changu cha dua na tiba asili, hichi ni kipindi cha kila siku kinachoanza saa 2:30 mpaka saa 3:30. Kinachukua takribani saa nzima kila siku. Kwa hiyo tuwe tunakifuatilia kipindi hichi katika channel ya Bongo New 24 na YouTube. Unaweza kufuatilia YouTube Sultan Tabibu Miti Mingi, utakuta madarasa mbalimbali, elimu kubwa mbalimbali alivyonijalia Mwenyezi Mungu. Elimu hii nimeamua kuitoa kwa niaba ya sisi wanadamu kusaidizana matatizo tulionayo. Walio wengi tunapata matatizo kutokujua mimi ni mtu wa aina gani, au kutokujua hatupati mafanikio kwa kutokujua mimi ni mtu wa namna gani, au kuwa na mafanikio baadaye mafanikio kupotea, yani mafanikio kupotea, kutokujua. Na penyewe ni jambo la kutokujua ni wewe ni mtu wa aina gani. Unaanza kuwa uko vizuri, kama ni biashara, biashara na unakuwa nayo kubwa, kama ni mtaji, mtaji wako unakuwa mkubwa, lakini baadaye mtaji ule unasambaratika, yani unakuwa hauna tena. Kila unachotaka kukifanya katika biashara inakuwa ngumu. Kama unataka uanzishe ofisi, basi ofisi ile inakuwa haina uwezekano, au inakosa mvuto, inakosa wasimamizi, ama inatokea mgogoro. Kama ulikuwa umeshiana mtu, mnatokea kuvurugana, hiyo lote, ama kulaumiana. Hilo lote ni kutokujua wewe mwanadamu uko vipi, wewe uko vipi, na ile linatokana kwa kutokujua nyota zetu, kwa kutokujua siku zetu nzuri, kwa kutokujua nyota zetu na kutokujua siku zetu nzuri. Hapo ulipo ndugu yangu, wewe unaweza kuwa ni mtu wa mafanikio makubwa sana, lakini mafanikio yako aidha katika mashetani, majini mabaya yalishakuvaa. Ndio maana tunaambiwa au tulielekezwa na Mwenyezi Mungu, tunapoanza kula tusome dua, au upande ya pili, ndugu zangu wa Kristo, tuombe wakati wa kula, ili wale viumbe tusioweza kuwaona aliwaumba Mwenyezi Mungu kwa uwezo mfano wao kutokuonekana, sisi wakawa wanatuona, sisi hatuwaoni. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo kila siku mnaitoa darasa kwa kuwapa faida ndugu zangu, bila kukua na kinyongo na ndugu aina yoyote. Japokuwa kunakuwa kuna changamoto hapa na pale, lakini changamoto haiwezi kunishinda kutokuendelea kuwapa madarasa na kuwaambia kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani, ni vyote vinawezekana, isipokuwa unatakiwa ujue na kutia nia. Kwanza ndugu zangu kabisa, nirudi, ndio maana wenzetu hawa watu weupe huko walio wengi wanakuwa hata mwanae anapotaka kumpeleka shule au toka yule mtoto anamletea labda makorokoro, na hiyo watu wanapenda kuiongelea, lakini ndivyo ilivyo. Ila sisi huku watu weusi tunashindwa kuelewa. Ndio maana siku zote mambo yetu yanakuwa mwisho, ya wenzetu yanakuwa ya kwanza, au mafanikio yao yanakuwa makubwa na teknolojia yao inakuwa kwa sababu ya kufata vitu. Usitake kujua, hata wazungu wana mila, hata wazungu wana mila. Mila ni jambo lipo, hata kama likwepeke, tulifunike funike, tulizibe, tusiliseme, lakini ule ukweli, mila zipo. Mila zipo, na mila ndo tamaduni, na mila ndo mitambiko. Kwa hiyo unakuta mzungu anamzaa mwanae, anaanza kujua huyu mtoto anapenda nini, yani anapenda vitu gani, basi yule mtoto ataenda kusomea lile jambo, na lile jambo akaenda kusomea yule mtoto ili aje kusimamia ofisi, aendelee maisha yake mazuri. Lakini sisi hatuangalii hilo. Sisi tunachoangalia mtoto anaenda akasome masomo yote, sijui 12, sijui 13, sijui 6, yote wakati mmoja. Hilo linakuja kukuta linafelisha watu, na kuto hiyo kutokujua, kwa sababu kila mmoja ndo nakuja kwenye mada sasa. Mada ambayo na elimu nataka kuitoa, ukiona mtoto kaanza anaipenda sana kuogelea, basi nyota yake ni ya maji. Ukiona ni mtoto anapenda sana kufanya hivi, basi jambo lake, yani yeye ilitengenezwa kwa nyota yake ya masuke ama maji ama moto, aidha nyota yake ni ya udongo. Nyota yake ni ya udongo, hilo inafahamika kwa wataalamu mbalimbali wanajua, wasiokuwa wataalamu wanasikia. Ila hapa kwangu katika kipindi hichi watu watajidi kujua na kupata elimu kubwa zaidi. Kwa niaba nimejitolea kutoa hii elimu na kwamba hii elimu ili ifikie, kama utaweza kujitibu mwenyewe hapo ulipo, ndio nia yangu. Kama utaweza kujitibu na mwenyewe hapo ulipo, na Mwenyezi Mungu atakujalia. Kama una maradhi, misukosuko, mikosi, nuksi, balaa, huku na kule, umezunguka huku na kule, imeshindikana, matatizo yamekuzidi, umeoa mwanamke, mwanamke amekuacha, wewe mwanamke umeachwa na mumewe, bado unampenda, unanungunika, unazidi kukonda, hujui cha kukimbilia, unakimbilia, unaenda kwa sehemu, unafika sehemu na penyewe ndio hivyo, wanakudanganya, wanashindwa kukwambia ukweli. Hilo lote ni sababu ya kutokufahamu. Lakini ndugu zangu, hata wewe hapo ulipo unaweza kujitibu, ila ufate tu masharti ya kujitibu. Nimeshatoa somo la jinsi gani ya mti unaojua uuchimbe kwa design gani. Walio wengi tumeshazoea au wanaojua, walio wengi wataalamu mbalimbali wamefikia kuchimba mti mpaka wanaung'oa, mpaka wanaung'oa. Sasa hiyo sio tiba. Hutakiwi kuua kile ule mti kwa niaba ya dawa. Unataka kuchimba ndizi moja, unatakiwa uchimbe uache. Ni sawa sana kuchimba muhogo usiuoe ukautupa, na ukikata tu muhogo miwili mitatu mingine ukaiacha pale, basi ile itarudi kupona na mvua ikinyesha itazaa tena. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vitu vinataka hivyo, na miti aliyoiumba Allah, na Allah ndo alileta kama ulivyoleta wewe, ulivyokuja wewe, nao ni unatakiwa uwepo pale na uishi, na kesho na kesho kutwa urudi kuchimba. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi Mtabibu Sultani Miti Mingi, bingwa dua na tiba asili, na tiba mbadala, kwani uwezo wa Allah alionijalia na kufahamu miti mbalimbali na kufahamu ni jinsi gani uweze kujitibu wewe hapo ndugu yangu. Kwa hiyo nataka nikueleze kitu leo. Nitakuwa na somo rasmi ambalo nitaeleza kwa ufupi kidogo, kwa sababu kuna mwendelezo, sio kwamba tutaishia hapa leo. Nimeshasema hii itaendelea. Kuwa unacho na alafu unakuwa kinapotea, akiwezi kukamatika. Yaani wewe unakuwa ulikuwa una fedha nyingi, ulikuwa tajiri, ulikuwa una uwezo wa kuwaza utakula nini kwa siku, unawaza kuanzia wiki ijayo, au swala lako la kula wewe kwako lilikuwa halipo, lakini ukaja kushangaa ulikuwa na magari, nyumba, lakini yote ukaja kuyauza, Ukaja kuyauza. Basi hiyo yote ndugu zangu, kuna mambo mawili hapo. Mambo mawili ni mambo ya usuda yanakuwa imeingiliana, aidha nyota yako imeshuka au siku yako ya bahati, jambo lile. Nini faida ya siku ya bahati sasa ndugu yangu? Faida ya bahati nakupa mimi Mtabibu Sultani Miti Mingi, faida ya siku yako ya bahati na siku yako mbaya. Unahitaji kujua, basi utanitafuta kwa namba ambazo nitakuwa nimezitoa hapo chini, ambazo zitakuwa chini ya video hapo, utanipigia na kuweza kutaka kujua siku yako ya bahati.
Mchawi, sijapata mke mzuri, mambo yangu kila nikiyafanya hayawi, jamani niangalieni, jamani hivi. Yeye saratani hana furaha, amejitakia mwenyewe, lakini pole
Siku yako ya bahati inasababisha mafanikio kwako. Siku yako ya bahati inasababisha kupata mtu unayoendana naye, yani nyota ziko sawa. Siku yako ya bahati inasababisha biashara yako kukua. Siku yako ya bahati inasababisha wewe kuwa huru katika moyo na nafsi, hata kama hujijui utajiona siku umeshinda vizuri, umeshinda na furaha. Hizo ni siku yako ya bahati. Na mwingine inagawanyika. Unajua siku ya bahati, kuna mwingine unakuta siku yake ya bahati ni Jumanne, mwingine siku yake ya bahati Jumatano, ingine siku yake ya bahati Alhamisi, ingine siku ya bahati Ijumaa, ingine siku yake ya bahati Jumamosi, na mwingine siku yake ya bahati Jumapili. Sasa kuna mwingine sio siku nzima. Naposema Jumapili inaweza ikawa usiku tu ndio siku yako ya bahati, na mwingine mchana tu ndio siku yake ya bahati. Ujue usiku inakuwa inageuka, inakuwa sio siku yako ya bahati, ni siku yako mbaya. Na mwingine inakuwa ni mchana, yani kuanzia mchana sio kuanzia asubuhi mpaka jioni, na mwingine inakuwa kuanzia asubuhi mpaka mchana, na mwingine inakuwa siku kuanzia mchana kwenda jioni. Hizo ndo siku za bahati. Na ukishazijua hizo, basi kama wewe ulikuwa unapoteza mali, umezunguka kuna kule, umeambiwa wewe nyota yako imeshuka, mtu akusafishe nyota, akupandishe nyota, uvume, sijui ufanye hivi, kama wewe ni msanii au kama wewe ni mfanyabiashara ama wewe mwanasiasa. Ndugu yangu, asitaka kukueleza kitu kimoja. Jua kwanza siku yako ya bahati katika maisha yako, kwamba mimi siku yangu ya bahati ni siku fulani, na siku yangu ya bahati ya mbaya ni siku fulani, au siku yangu ya bahati ni masaa fulani ya mchana, ama siku yangu ya bahati ni masaa ya jioni, ama siku yangu ya bahati ni masaa ya asubuhi, na ya jioni yanakuwa ni mabaya kwangu. Ukishajua hivyo, maana yake ni nini? Maana yake elimu nakupa hii, maana yake siku yako ya bahati ukifanya jambo, ukianzisha, ukilijua hivyo, ukalianzisha jambo lolote, unataka kuoa, oa siku yako ya bahati, siku ya mchana. Kama ni siku yako ya bahati, basi oa siku hiyo. Ukitaka kufungua duka, katika duka, basi fungua siku yako ya bahati. Kama ni asubuhi, basi fungua asubuhi, ndio uanze kazi siku yako ya bahati, utaona mafanikio yake. Kama ni siku yako usiku ya bahati, basi ndugu yangu, kama inaanza jioni saa 12 kwenda mpaka labda kesho yake asubuhi, itakuwa imeingia siku mbaya, imetoka siku yako ya bahati kabisa ambayo umeshaitambua. Basi unabidi ndio wewe siku zingine hizi andaa, kama ni ofisi piga deki, funga mlango wako, kama ni nini fanya hivyo. Ila siku ya kuingiza mzigo mle, kama ni waduka, basi siku ya kuanza kufungua, fungua ule muda wa siku yako ya bahati. Kama ni usiku, basi fungua saa 12, anza kuuzauza mpaka muda wa kufunga, funga, nenda nyumbani. Kesho asubuhi yake njoo fungue sasa tu kama kawaida. Ila swala la ulioanza kufungua biashara ile ni ule muda wa siku ya masaa yako ya bahati. Nakwambia kwa lilahi, ukafanya hivyo na ukawa umejua wewe ni nyota ya aina gani, wewe utakuwa tajiri mpaka siku ya mwisho, au ile mali haitashuka, ile mali itaendelea kupanda. Ile mali itaendelea kupanda. Haya, siku yako ya bahati unataka kuombewa ama kusomewa dua. Kuombewa ama kusomewa dua. Nini maana ya kuombewa ama kusomewa dua? Ni kufanya Mwenyezi Mungu akusimamie, akukinge na mabaya, akukinge na mabalaa, akukinge na mausuda ya wanadamu. Usuda huwezi kuipinga, usuda ipo tu. Wanadamu sio kwamba wote wanaweza kukupenda, wote wanaweza, hata kama unafanya jema la haje, lakini wao wanaweza wakakupinga. Nini sasa tiba yake? Tiba yake, jua siku yako ya bahati, jua siku yako mbaya. Siku yako mbaya ni siri kwako, usimwambie mtu wowote abadani. Akitaka kukushusha mafanikio yako atakushusha kwa siku yako mbaya. Akitaka kukushusha mambo yako mazuri, kama una biashara, una duka, umeoa mke, unakuonea chuki tu kuoa ama kuolewa, basi wanataka wakushushe. Wakijua siku yako mbaya watakushusha. Isiwe ndugu, isiwe mtu mwingine, kukushusha kuko pale pale. Na ubaya zaidi mara nyingi upo ndani. Wazee wa zamani walisema kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kiko nguoni mwako. Basi ujue kabisa kinachokukula wewe basi kimo ndani ya nguo yako. Hicho ni Kiswahili ambacho wazee wa zamani walisema. Unajua maneno ya zamani ndio nikasema wazee wa zamani walikuwa wasubutu kukaa kama hivi mimi na nimekaa hapa, na mwandishi wa habari niko katika nani hapa naongelea, nazungumzia hivi tiba, moja kwa moja na yeye anasikia. Yani naongelea tiba na yeye anasikia. Wazee wa zamani walikuwa wewe unaumwa mshipa, anakwambia subiri kijana wangu, anazunguka nyuma. Akizunguka nyuma anakata ule mti, anautemea tumate kidogo, anakuja anakupa. Ukimwambia anakwambia toa kichimbila miti. Wazee mimi bibi yangu alikuwa ananiambia toa kichimbila miti. Mimi babu yangu Mfipa alikuwa ananiambia toa kichimbila miti. Sasa mimi mjukuu wake alikuwa ananiambia nitoe kichimbila miti. Yaani kichimbia mti. Sasa mimi leo naona kwamba wale waliondoka hawakuacha faida ya watu, kwamba ile miti ilikuwa inawaponesha. Mimi nakwambia babu yangu alikuwa aliweza kwenda kuchimba mti akaja kunipa mimi ka mti, kichwa kilikuwa kinaniuma. Akaniambia shika hiki kula.
Shika hicho utafune sasa hivi, hamna kunywa hata vidonge, hakuna ufanywa nini. Lakini ule mti sasa alionipa ni hivyo, utafuna dakika 5, dakika 5 nilipona. Ninakuhakikishia. Dakika 5 nilipona, Mwenyezi Mungu shahidi. Mpaka leo na bado akaniambia huo mti, na nikamng'ang'ania, akaniambia nipe kichimbia mti mjukuu wangu, lakini nilimng'ang'ania, mwisho siku akanionyesha. Akanionyesha bwana, huu mti unatibu sio kichwa tu, unatibu maumivu yote hadi miguu kufa ganzi. Lakini leo nikikwambia wewe mimi nina dawa ya miguu kufa ganzi, huamini. Miguu kuuma huamini. Mimi nina dawa ndugu zangu, nasema hilo kwa moyo mmoja, nina dawa ya kutibu kuanzia mguu maumivu ya mwili wote. Tena hiyo dawa ninavyokuambia, kama ni kuchemsha, chemsha kwenye glasi kidogo, kunywa asubuhi, mchana na jioni. Kama ni miguu inawaka moto, kunywa na ingine loweka kidogo katika maji ya mfukuto, ukanyaga miguu yako, ni siku 7 hiyo tatizo lako litakuwa lenye kuondoka kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Litakuwa ni kukuondoka. Miti yote kaileta yeye Allah, ujuzi katupa yeye Allah, kujua huu mti wa fulani, huu mti unaitwaje, kautoa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, elimu niliyokusudia kuitoa kwa siku ya leo ni elimu ya siku yako mbaya na siku yako nzuri. Zingatia siku yako mbaya, zingatia siku yako nzuri, penda kuijua, utaona mafanikio ya siku nzuri. Kama wewe ni msanii, basi ukijua siku yako nzuri, afanya mambo yako siku zote, lakini siku yako nzuri uijue ni siku ya lini. Na kama wewe ni mfanyabiashara, jua hivyo. Kama wewe ni mtu wa design gani, kuna mwingine siku yake nzuri anatakiwa asome dua sana, ni bonge ya tiba, bonge ya tiba atafanikiwa. Anafanyikiwa hapa duniani mpaka na akhera kesho kwa Mungu, akijua siku yake nzuri na akafanya dua. Ukijua siku yako nzuri ukafanya maombi, iwe kanisani iwe msikitini, ukafanya dua, ukaenda kuswali ukamlilia Allah, basi hiyo siku kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona maajabu. Utaona maajabu. Na alafu nataka niwape tena somo lingine. Somo lingine katika herufi, katika miti ile miti kwamba huu mti ukiufanya hivi upo hivi, hilo somo nitalitoa mwendelezo wa siku ya kesho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akinipa kunialaza na kuniamsha vyema, basi kesho nitakuwa nina elimu. Kingine ndugu zangu, jua siku yako nzuri. Kama unahitaji kujua siku yako nzuri, basi unaweza kunipigia simu mimi Mtabibu Sultani, bingwa tiba asili Afrika Mashariki na Kati, ambayo utaweza kuweza kunipigia kwa maradhi mbalimbali. Wewe unaumwa, unasumbuliwa na maumivu makali, unasumbuliwa na miguu inawaka moto, mke wako au mke wako na makusudia mke wako amekukimbia, mke wako amekukimbia, bado unampenda, unataka umrejeshe, basi unaweza kunipigia simu mimi Mtabibu Sultani Miti Mingi. Mume wako amekukimbia, anakutoroka na wanawake kibao, anakuaga anaenda kazini, kumbe anaenda kufanya kamchepuko, ana mimi nakusaidia kwa nguvu zote. Wewe ukinipigia simu, basi anaweza kurudi na akaweza kutulia. Najua hawatafurahia hili, lakini ukweli ndio huo, manake hata Mwenyezi Mungu amekataza dhambi, zinaa sio nzuri. Kwa hiyo kama unamwacha mke wako halali ndani, wa halali ulimuoa mwenyewe kulazimishwa, inawezekana hata wakati mnataka kuoana kuko na mvutano, lakini leo amekuja ametulia, umeshamimba, umempa mimba mbili tatu, basi umemwona wa kawaida, yani kama ni chakula umeshakula kila siku, sasa kimeanza kukukinai, unaona nje. Ndugu zangu, wanaume wenzangu, mimi mwenyewe mwanaume. Kwa hiyo hizo ni dalili. Nyama ni ile ile, Waswahili wanasema. Kwa hiyo unabidi mtulie na wanawake zenu, muweze kulea familia yenu ili waweze, manake simu zimekuwa nyingi kwa kweli, kwa wamekuwa nyingi wanawake wakinipigia na kuniambia masuala hayo, lakini nasema kwa uwezo wa Allah na mimi nitawasaidia kwa dua ili familia zao zitulie, ni mradi ni mume wao wa halali. Kwa hiyo ninataka kukuambia, ukitaka kujua siku yako ya bahati ama siku yako ya mbaya, niweza kunipigia simu mwana uniambie, nikuangalie, nikufanyie kujua, nijue. Ukishajua nyota, mimi nasoma nyota, nyota zinasomwa na kila mmoja. Hata kama wewe unaweza kusoma nyota hapo nyumbani, soma nyota yako ujue nyota yako ya bahati ama nyota yako Italeta shida ipi? Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo la msingi kuijua siku yako ya bahati. Siku yako ya bahati inajulikana kwa njia nyingi bwana. Siku yako ya bahati inajulikana tu kwa njia nyingi, njia tena za kawaida, wala usiseme njia zimekuja zimeshakuwa mpaka mchelewe kusema njia za kishirikina, lakini washirikina wapo wanatoka tangu na tangu, na washirikina ndio maana uchawi upo tangu na tangu. Hata kina Mtume walijaribiwa katika mambo ya kishirikina, lakini kwa sababu wenyewe ni wana utukufu mkubwa kutoka kwa Allah. Lakini ndio maana ninakwambia, ndio maana tunaweza kuelezea na haya ili watu wajue vidawa vya kuweza kujisafisha safisha katika miili yao, ajue kumbe mti fulani ukiuchimba ukauoga ule mti tu, basi mambo yatafunguka. Hakuna zaidi ya lingine, ni zaidi ya kuelezea na miti jinsi ya kutibu, na watu wajue nia na makusudi ya miti, yaani wajue na umuhimu wa miti. Watu tumeshakuwa tunaikata miti ovyo ovyo, Hatuitunzi miti, hatupandi miti. Kumbe miti ni dawa, miti ni dawa. Kwa hiyo tunapoamua kwanza kuikata ovyo ovyo, alafu tunaiteketeza, kesho na kesho kutwa tutajitibia kwa nini? Kesho kesho kutwa tutapata wapi? Mvua inakuja kwa sababu ya miti, Kesho kesho kutwa tutapata wapi hewa safi? Kwa hiyo ndugu zangu, tutunzeni miti, tupande miti ili tuweze kuweza kujitibu na tuweze kupeana madarasa ya kujitibu kama tunaopeana hapa, na elimu kubwa na kubwa na kaza na kaza, na tuombeane kwa kheri, tuombeane kwa Mwenyezi Mungu ndio na afya njema kwa wote, ili tuendelee kujua. Na kesho nitaweza kuwa na dua baada ya magharibi, na nitakuwa nayo na penyewe moja kwa moja. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, kama unataka dua, usomewe dua, mambo yako yafunguke, uwe Marekani uwe Uingereza, basi dua tunakusomea tu. Unaweza kunipigia simu hiyo kesho, ama kuanzia saa hizi, ama kuanzia kesho asubuhi, kuniambia bwana, mimi ni fulani nataka unisomee dua, mimi ni fulani nataka nisomee dua. Basi ndugu zangu, baada ya kuwasiliana na mimi nitakwambia ni jinsi gani ya kusoma dua. Basi tutasoma dua kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako. Kama una biashara, basi biashara itajaa. Nitajua jinsi gani ya kukusaidia ili biashara yako ijae. Kama ni mambo yako ya mgogoro wa kifamilia, basi familia yako itatulia. Nitajua nifanye nini ili familia yako itulie. Kama ni mambo yako ya kutafuta kazi, una vyeti alafu kazi upati, basi nitakufanyia maswala ili kazi yako ifanikiwe, na dua tutakuombea kwa ukubwa na kwa upana, na Mwenyezi Mungu si mchoyo wala si mnyimi wala hana umimi, anaweza kutujibu haraka iwezekanavyo na ukafanyikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kusema kwa siku ya leo, elimu niliyoitoa kujua siku yako unatakiwa ujue nini mafanikio yako, na kwa nini fedha ulikuwa tajiri baadaye utajiri unapotea. Kwa sababu zipi? Kwa sababu ya kutokujua biashara yako ianzishe kwa wakati gani, au swala lako ulianzishe kwa wakati gani, na ulianzishe ukiwa kwa muda gani, na uweje katika mambo yako ya kimafanikio. Kwa hiyo ninakisema kwa saizi tuagane, Mwenyezi Mungu tumuombe Allah. Ninawaombea wote Mwenyezi Mungu wenye matatizo, wote walionipigia simu, wote nawaombea kwa uwezo Allah awafungulie mambo yao, awafanyie uwepesi ya Rabbi, uwafanyie wawe wenye kufikiri kwa mapana, wawe wenye kunusuru na wenyewe wawe wenye kuwasaidia watu, na kuomba Allah uwasaidie na wale ambao wanajua tiba za magonjwa, wanafu wamekaa wanaficha, hawataki kuambia watu wenzao, na wenyewe wape moyo mzuri wa kuweza kuambia ili waache. Na wengine wanajua kwamba kuna miti, labda kuna mwembe unaweza ukatoa nuksi ukaoga ukatoa nuksi, wajue labda kuna mwembe ukiumwa tumbo unaweza ukawa uko vizuri, labda kuna mwembe ukiunywa kama upataji ujauzito basi ujauzito unapata, labda kuna mwembe wajue kama kuna waga akipata ujauzito inatoka, basi ule mwembe akichuma gome moja dogo akaliweka kwenye maji akanywa, basi ujauzito unakaa. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu unaomba uwajalie wote na wenyewe wapate moyo kama huo, watumie muda wao, watumie kuwaeleza wanadamu wenzao kwa niaba ya afya zao na maisha yao yawe mazuri. Wajue kwamba unaweza ikawa unga huo unga wako wa ndani ambao unausaga unaula wewe, unajua ukaushika ukauchota vizuri, ukachukua na mtama vizuri, ukaenda kumwaga katika kidogo katika biashara yako, basi wateja watajaa. Basi kama unataka kulijua na hilo, unataka biashara iwe ijaze watu, Biashara yako iwe kubwa, basi nipigie simu mimi Mtabibu Sultani Mitimingi, kwa uwezo alionipa Allah nikuoneshe kadawa kidogo, na utanipa maajabu ndani ya.